What can Yesu akamwambia, sitaki hiyo, jitwike godoro kwenda.
Amen.
Umesamehewa dhambi zako. Vitu vingine huwa ni nonsense. Unajidharau, unaanza kuongea vitu havieleweki. Mungu anatamani mtu ambaye atasema, Baba, unaelewa hali yangu kwamba mimi umeniumba na uliniumba niwe na mwenzangu. Nisikilize maombi ya mtu kuomba apate mwenzake. Halo?
Amen.
Baba, unanijua. Hata Bwana nasumbuka kidogo. Hata Bwana ukiangalia umeniumba tu vizuri. Pigie Yesu mkono. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mwingine utashangaa na maombi yanaenda kwa Mungu. Baba, hata mimi ni mifupa, nani atanipenda? Utapendwa. Ni mifupa ya mikavu mpaka inenewe na nabii. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Wekeni vioo kwa nyumba, mwambie Bwana hata niangalie. Mkunjie Mungu kidogo, mwambie Bwana umeniumba kisawasawa. Baba, hapa nataka mtu wa kueleweka.
Amen.
Niko kinyume na maombi yenu.
Hapana.
Amen.
Amen.
Vitu vyenye unaenda mbele za Mungu kuomba nini? Umecheka hapo. Badilisha maneno unaotoka katika kinywa chako. Anza kuweka maneno ya kueleweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahishwa na ushuhuda wa mtu hapa. Anasema kwamba mahali pamekuwa tu wazi, hakuna mtu anafanya shughuli. Jumatano akakuja hapa akasema, mchungaji, nimeleta pesa ya biashara hii na nimetoa na fungu la kumi hili. Nikauliza, hewa samani, wataka nini? Nataka kuanzisha biashara ya nini? Ya makaa. Tukahojiana hojiana, nikaelewa imani yako. Kwa hiyo mpaka tuzungumze. That is one on one. Huwezi kuja tu one on one, baba, tutaombea nini? Nikuelewe. Roho yako iko sawa na yale nataka kukueleza ama nini? Kama hakuna nitakueleza, nitakulazimisha. Hapa tutakulazimishia. Nyinyi mmezoea kunyweshwa uji na kijiko. Wangapi mlifungwa pua na mdomo enzi zetu? Nyosha mkono. Kuna watu wamelelewa hapa mayai mayai. Amen. Nyosha tuone. Wewe pia ulifungwa mdomo. Nyosha nione mkono, mkono juu. Ah, huyu. Huyu. Wako ulilazimishwa uji. Si umepitia serikali mbovu, Mungu akusaidie. Amen.
Amen.
Kuna mtu hapa unawekewa uji limau, unawekewa ndimu, unawekewa mpaka sukari ikole, kukunywa tena, ukunywe kidogo, uchekecheke tena ukunywe. We. Unafungwa miguu. Bahati huyo Nicholas. Unafungwa na mikono. Mama anaweka mguu huku, mwingine huku. Na kwa vile wewe ni last born, sister zako wanakaa standby in case. Security inakuwa very tight in case. Unawekwa. Kikombe inachukuliwa, ile ni ndogo. Kuna miwili kama hiyo. Unawekewa hapa mkono. Hii inajazwa. Uji hauna hata sukari, hauna hata limau, hauna hata ukwaju, hauna hata nini. Hapa. Unalia ikiendanga mpaka kitumbo unapanguzwa, unaenda kucheza. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Na tulisurvive my friend.